Endapo nitapotimia ile dili, endapo wa Simba kwa uwezo wa Mungu, naomba wanipokee vizuri. La kwanza wawe na amani na mimi, la pili na tatu, la mwisho zaidi, na imani hasa nitawasaidia sana Simba sana, ila tu jitihada ndio inamweka mtu mbele. Na imani nitawasaidia sana, ila waondoe hofu sana.
Inawezekana ukaanza kujiuliza kwa nini Saleh Masudi anazungumza sana kujiunga na Simba. Kuna kitu gani amekifanya ambacho kuwashawishi Simba?
Nilipotoka mechi ya Chamazi pale kucheza na Singida, mechi ya kimataifa, nimefanya vizuri kuanzia pale mpaka dirisha dogo hili. Ndio maana nakwambia JKT nimesimama nafasi ya kwanza kwa pointi 6 kwa ajili yangu mimi.
Basi huyo ni Saleh Masudi almaarufu kama Tumbo ambaye anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ikatufanya tuanze kupiga hatua na kumtafuta Saleh Masudi almaarufu kama Tumbo ili tuungane naye moja kwa moja. Saleh, tuko moja kwa moja kwenye simu sasa hivi.
Alaikum.
Alaikum salam, Saleh Masudi.
Naam.
Mambo vipi Saleh Masudi?
Poa.
Naitwa Lugano Israel kutoka EFM Radio Dar es Salaam.
Yeah.
Hongera sana na jana umepata goli ambalo nadhani itakuwa la kwanza kwenye Mapinduzi. Ni mara ya kwanza unafunga kwenye Mapinduzi, goli la penalty umepata jana dhidi ya Singida Fountain Gate FC.
Ndio.
Pengine umejisikiaje mara baada ya ushindi huo sasa wa goli moja mbele, angalau umefunga katika mchezo huo, ingaje mmefungwa na Singida lakini wewe umefunga.
Kwa mimi nitajisikia furaha kwa sababu mie ndoto yangu kuwafunga timu za bara, kwa sababu timu za bara kwangu mimi inakuwa ni ndoto kuwafunga ni sana. Kwa sababu sio mara moja tu Singida kuwafunga. Hata Chamazi kule niliwafunga mechi ya mwanzo ndio walifunga 3-1 ile.
Kwa Singida umekuwa na mwendelezo mzuri wa kuwafunga.
Nikikutana nao nakuwa nina bahati sana kuwafunga.
Na pengine ni uwezo wako binafsi au ni bahati kama unavyosema au ni timu inakusaidia kuhakikisha unafanya vizuri kama hivyo.
Kiufupi, uwezo binafsi, hata mifumo ya walimu ya inakuwa inatusaidia tukapata changamoto kama hizi hapo, na Mungu anajalia tunakuwa tunafanikiwa na jambo.
Ligi ya Zanzibar vipi napo unaendeleaje? Manake huko watu wengi pia kutoka bara huwa hawafuatilii sana. Ligi ya Zanzibar maendeleo yako yakoje?
Ligi ya Zanzibar maendeleo yangu yapo vizuri, nashukuru alhamdulillah, mpaka sasa hivi nimepeleka timu mpaka sasa hivi nafasi ya kwanza kwa pointi 6. Na magoli yote yanafungwa na Sadia kwa sababu yangu mimi. Najisikia faraja sana tena sana tena sana sana tena sana sana.
Na pengine unaweza ukasema kwamba licha ya kwamba uko katika ligi ya Zanzibar unatamani sasa angalau uje kucheza ligi ya Dar es Salaam, ligi ya bara.
Natamani sana sana na ndoto zangu sema riski tu sijapata kwenda timu yoyote. Na nikipata riski ya timu yoyote ile naweza nikajiunga nayo kutokana na hali mimi mpira ndo kazi yangu na kazi nyingine. Na natamani sana kucheza NBC.
Lakini inaonekana kabisa kama nyota njema imeshaanza kuonekana Saleh Masudi kwako. Kwa pengine unaweza ukaizungumza kidogo hiyo nyota njema kwa ufupi watu waelewe.
Nyota njema kivipi Faza? Nifumbulie kujibu vizuri kutokana na hali ya kufahamu.
Kuna timu za Kariakoo kama zimeshaanza kuweka nguvu kwa upande wako, angalau uende ukazitumikie timu hizo. Hebu watu waweke wazi kidogo.
Hebu nifumbue akili timu gani na gani kutokana na hali mimi mwenyewe sijapata habari mpaka sasa hivi ya kutokana na timu yoyote. Sijapata habari mpaka sasa hivi.
Hujapata habari yoyote?
Ya, sijapata habari yoyote kuhusu timu yoyote.
Binafsi kuna timu ambayo ulikuwa unatamani kuichezea kwa timu za Kariakoo?
Sana natamani.
Kama timu gani?
Ya kwanza Simba, kutokana naipenda sana.
Kwa sababu Simba unaipenda sana.
Sana, naipenda sana Simba. Natamani sana nikacheze Simba kutokana na hali ya Simba timu kubwa. Alafu naipenda mimi mwenyewe binafsi. Mimi mwenyewe kwanza Simba. Alafu ukiniambia na nikienda kuchezea Simba da, nitafurahi sana katika maisha yangu. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mpinzani wa Simba, alafu naipenda sana Simba. Yeah.
Inaonekana kama tayari ushaanza kuaga hapo, kwa maana ushaanza kuambia watu kwamba unaondoka hapo kwenye ligi ya Zanzibar kwa namna moja ama nyingine. Tayari ushaanza kuambia wa Zanzibar kwamba tayari unaelekea kwenye timu ya kwenye ligi ya NBC kwa maana ya bara.
Mpaka sasa hivi sijamwaga mtu na sijawa na uhakika huo wa kusema nitaondoka JKU nitaenda timu ya kujiunga timu ya bara. Mpaka sasa hivi sijapata uhakika, ila sasa mimi naomba Mungu hivi hivi nipate riski hiyo, nipate nende zangu huko bara nikacheze mpira, kutokana na hali maisha ya Zanzibar sio mazuri sana kimpira.
Tumeona posti yako kupitia Instagram, lakini kabla ya hapo kulikuwa na tetesi nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ikizungumza kwamba Saleh Masudi almaarufu kama Tumbo pamoja na kiwango chake, wekundu wa Msimbazi Simba wametamani huduma yake pale Kariakoo, na tukaingia kwenye mtandao wa kijamii hasa kuangalia kwenye akaunti yako ambayo inaitwa Saleh underscore Masudi dot seven, ukaandika inshallah tutaonana TZ bara ndani ya NBC Premier League nikiwa ndani ya, ukaweka picha ambayo inaonyesha mnyama Simba. Pengine hii ilikuwa na picha, ilikuwa na maana gani hii picha ambayo umeweka sasa ukiwa umevalia jezi yako nyekundu?
Kwanza hiyo picha la kwanza mimi sijaiweka hiyo. Hiyo picha sijaiweka na mpaka sasa hivi sijapata confirm vizuri kama mimi naondoka JKU naenda Simba, sijaongea na timu yoyote ile. Sijui kwa upande wa viongozi, lakini mimi kama mimi sijapata uhakika wa kusema naondoka JKU naenda zangu Simba. Sijapata uhakika mpaka sasa hivi.
Saleh underscore Masudi dot seven ni akaunti ya nani?
Saleh
Underscore Masudi.
Masudi. Saleh Masudi. Kwanza mitandao hiyo. Hiyo mitandao.
Hii akaunti sio yako.
Hiyo account hiyo kumbuki ikawa yangu faza hii.
Naona picha yako na sura yako kabisa iko hapa.
Sasa sura yangu utaiona kwa sababu kwenye mitandao sasa hivi ni vuma vuma sana kama Saleh Masudi anataka kwenda Simba. Na mimi ndo mwenyewe Saleh Masudi Abdalla, kwa maarufu wangu Saleh Tumbo. Ya, kutokana na hali da fadha ya picha mimi sijaiweka. Natamani sana kwenda Simba, najisikia faraja sana kama kuwa bwana Simba ananitaka. Naomba dua litimize kama leo ile jambo. Lakini fadha kutokana na hali hilo jambo mimi sijaiweka mimi picha, alafu sina account kama hiyo. Labda tu kuna mtu special kaniundia hiyo account ananitafutia CV mimi kama mimi.
Kwa hiyo akaunti yako wewe inaitwaje?
Account bado sijajiunga na account, lakini nipo njiani kwenye process zako, nataka nijiunge na account.
Kwa hiyo we, kwa maana kwenye Instagram wewe haupo kabisa Saleh Masudi.
Kutoka No, sipo kabisa. Labda tu kuna mtu kaniundia hiyo account ili aniongezee CV mimi.
Wewe unafikiri kitu ambacho Simba walikiona kwako mpaka wakaanza kumzungumzia Masudi na kuona kabisa anaweza katua pale kwenye mitaa ya Msimbazi na Mkunguni pale Kariakoo, pengine ni ile kuifunga kile kiwango ulichokionyesha dhidi ya Singida kwenye mchezo wa kimataifa?
Yaani kiwango nilichoonyesha kule kwenye ligi ya kimataifa, hata huku nyumbani huku ligi ya Zanzibar, ligi kuu, nimefanya vizuri mpaka sasa hivi. Raundi ya mwanzo tunaelekea tena kwenye michuano ya Mapinduzi, tukimaliza tunaendelea kwenye raundi ya pili. Mechi zote hizi nimefight vizuri, nashukuru alhamdulillah, Mungu kanipa nguvu. Ndio maana
Ndio.
ikawa ushawishi kwao kutokana na hali toka nilipotoka mechi ya Chamazi pale kucheza na Singida, mechi ya kimataifa. Nimefanya vizuri kuanzia pale mpaka dirisha dogo hili. Ndio maana nakwambia JKU nimesimama nafasi ya kwanza kwa pointi 6 kwa ajili yangu mimi.
Kwa hiyo sasa tuzungumze kwamba Simba tayari ushawahi kuzungumza na viongozi angalau wa Simba, angalau hata kupigiwa simu hivi kuzungumza mawili matatu au kukudodosa kwa chochote?
Kwa hilo fadha sijapigiwa simu na mtu yoyote ile mpaka leo, na hii habari inavuma kama leo ni siku ya 4 hivi, siku ya 3, kama Saleh Masudi anataka kwenda Simba, na sijapokea simu ya habari yoyote na sijaongea na kiongozi yoyote ile wa Simba.
Sasa unafikiri hizi taarifa pengine zinatoka wapi Masudi? Maanake hata kiongozi wako Hatibu pia nimezungumza naye kwamba bwana, inakuwaje kuna taarifa hii, akasema kwamba achana na Masudi, pia kuna wachezaji wengine kama wanne nao inawezekana wakaenda sehemu. Inawezekana Masudi labda hutaki kufunguka ukweli kutuambia kwa sababu pengine dili bado halijakamilika mpaka usaini ndio utakuwa na uhuru wa kuzungumza, lakini kuna taarifa hizo ambazo zipo. Kwa nini ni Masudi na sio mchezaji mwingine?
Yaani mimi kama mimi Faza sijapata mawasiliano kusema bwana nikapigiwa simu na kiongozi wa Simba kama bwana sisi tunakuhitaji hivi na hivi, tukaongea masuala ya kitimu, sijapigiwa simu. Ila sasa sijui kwa upande wa viongozi wangu wa JKU hilo silijui na silijui sana, sijapata muda wa kusema kumuuliza katibu kuniambia bwana vipi process hizi zipi. Sijapata muda wa kumuuliza hivyo, lakini nina imani nitapata muda nitamuuliza vizuri kutokana na hali mimi mwenyewe nijijue ili nijipange vipi.
Bila shaka Shehan Hamisi mlikuwa naye JKU,
Ya Shani, ya Shani Rashid Hamis. Ya
utajisikiaje sasa Shehan Rashid, Shehan Hamisi Ibrahim yupo Yanga na wewe sasa ukienda Simba utajisikiaje mazingira hayo yakikaa sawa sawa?
nitajisikia faraja sana na nitafurahi sana katika maisha yangu, tena nitafurahi sana tena sana tena sana tena sana, kutokana na hali ni ndoto zetu
Uwanjani unatumika sana kwenye nafasi gani Saleh Masudi?
sana. Ni winga ndo namba yangu, nimecheza winga. Mwanzo ilikuwa striker, mwalimu akaniambia striker ya kukufai, cheza winga hapa, na mpaka leo nimeendeleza winga, ndo winga winga winga.
Na Simba wana shida na winga, kwa hiyo ni winga wewe ambaye unaenda kutua pale Msimbazi.
Mimi nipo kwa uwezo wa Mungu, na hilo likitimia, na nina imani nitasaidia Simba kutokana na hali mpira bara ndo ule ule, ndo ule ule, jitihada tu kupambana basi.
Kuna wakati ulikuwa unatamani ukimwona Faisal Salum, ukimwona Baka, ukimwona kina Mudathir Yahaya wakikipiga wanang'ara huku, unatamani itokee siku moja mimi niende bara na mimi nikang'are kama hivi.
Nimetamani sana kutokana na hali wote hao unaonitajia ni wenzangu, nimetoka nao pamoja chini huku. Sema ndo maisha ya mpira tu, riski inakuja na mapema, Mungu ashajalia hayo mapema, ndio tupo tunazidi changamoto za kutafuta. Hao ni wote ni wenzangu, sababu tumetoka nao chini pamoja.
Kwa hiyo hata umri mko sawa.
Ya, nazungumza hapo kama Ibra, Fei, muda sijajua umri wake wa zaidi ya vipi, kutokana na hali kama Ibra na Fei wote tumetoka nao chini pamoja.
Basi Saleh Masudi, ni kushukuru sana kwa kuungana nasi na tumezungumza mengi sana kuhusiana na wewe pengine kutimkia kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kama litatimia basi tunakuombea kila la heri, manake ndo kazi yako ambayo umeichagua.
Ndio.
Neno lako pengine ungetaka kuambia nini mashabiki wa Simba endapo likitimia hili?
Endapo litapotimia hili dili, endapo wa Simba kwa uwezo wa Mungu, naomba wanipokee vizuri. La kwanza wawe na amani na mimi, la pili na tatu, la mwisho zaidi, na imani hasa, nitawasaidia sana Simba, Sana, ila tu jitihada ndio inamweka mtu mbele. Nina imani nitawasaidia sana, ila waondoe hofu sana, wasije wakaniona oh, mgeni na yeye huyu anatoka wapi, kwa sababu iliyopostiwa hiyo picha nimeziangalia nini za watu na gani huyu anatoka wapi. Wengine wananipa support, wengine wananiambia huyu hana uwezo wa kucheza Simba, inakuwa kama hivyo. Lakini sasa mimi nawaambia wakae huru sana, na imani nikipata dili kama hilo nitakuja kuwasaidia Simba tena sana, zaidi ya sana.
Basi nikushukuru sana na nikutakie siku njema na mashindano mema ya Mapinduzi huku, endelee kukiwasha, maanake jana pia ulitupia goli kwa mkwaju wa penalty kuwafunga Singida. Umekuwa na mwendelezo mzuri sana kuwafunga Singida Fountain Gate FC.
Ndio, asante sana, na mimi nitakwambia asante, shukrani, ila usiniache mkono kwa kunioji kama hivi, mwenyewe nakuwa najisikia faraja.
Naam, huyo ni winga wa JKU ambaye inasemekana kwamba Simba wanataka kumpeleka kwenye msitu mzito pale Msimbazi, ambapo Saleh Masud almaarufu kama Tumbo, inasemekana kwamba kuna mazungumzo ambayo yameendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi na mchezaji huyo, lakini mchezaji mwenyewe ameshindwa kuweka wazi kwa sababu hata angekuwa ni nani lazima asingezungumza kwa sababu jambo bado halijakamilika. Kwa hiyo tuendelea kufuatilia Value of Sports, tuendelea kukupa taarifa mbalimbali za kiusajili na mambo mengine kama hayo. Kama huja subscribe basi subscribe basi ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kama hizi. Lugano hizi ndio.